Kifanya hapa leo nilikuwa ni uzinduzi wa mradi ambao unajaribu kuunganisha afya ya akili, matatizo ya afya ya akili, lakini pia na teknolojia ya akili bandia ambayo kwa kiwango kikubwa ni kwamba itatusaidia katika kugundua mapema, lakini pia kuwa na takwimu sahihi za magonjwa mbalimbali ya afya ya akili. Na tumeona kwamba swala la afya ya akili ni tatizo kubwa kwa nchi, na kwa hiyo katika hii teknolojia mpya ya artificial intelligence au akili bandia itatusaidia katika tafiti mbalimbali, lakini pia katika kutibu maradhi ya afya ya akili. Na huu ni mradi ambao uko katika mashirikiano ya chuo chetu kikuu cha Dodoma ikishirikiana na chuo cha Nelson Mandela Arusha pamoja na hospitali kuu ya taifa ya afya ya akili Mirembe. Kikubwa ni tumefurahi ushirikiano kwamba taasisi za elimu zinashirikiana na taasisi za tiba ambayo ni hospitali ya Mirembe, na inatusaidia zaidi kufanya tafiti ambazo zinakuwa na matokeo halisi na matokeo ambayo yanaweza kufanywa kazi katika kutibu maradhi. Na tunaomba ushirikiano uendelee kwa taasisi nyingine pia, sio watatu tu, lakini ni swala ili tunapofanya tafiti ziwe na matokeo ambayo yanaenda kutumika katika kutatua changamoto mbalimbali ambazo zinasumbua jamii yetu, lakini na taifa kwa ujumla. Niwapongeze watafiti wetu wa hii ndaki ya sayansi ya elimu angavu kwa mambo makubwa wanayofanya, especially hasa hasa katika masuala ya artificial intelligence, cyber security, lakini pia tuhamasishe watafiti wengine hapa. Kwa mfano pia watafiti kutoka shule zetu kuu za tiba wanashirikiana nao, lakini pia ndaki ya elimu wanashirikiana nao, lakini na inatusaidia katika kupata mwamko mkubwa wa vijana wetu, kwa sababu bado chuo chetu cha Dodoma kina vijana wengi ambao wana nguvu, wana energy ya kufanya kazi. Kwa sisi kama watawala tuna jukumu la kuwasupport, na ni ushirikiano mkubwa tunawapa pale wanapopata changamoto, ili kuwasaidia kuandika maandiko makubwa ya kitafiti na kuweza kupata miradi mikubwa ya kitafiti kwa ajili ya taifa, lakini kwa ajili ya chuo chetu pia cha Dodoma.
Mradi huu ni mradi ambao unafadhiliwa na Tume ya Sayansi ya Tanzania, yani COSTECH, na lengo lake kubwa ni kutengeneza teknolojia ambayo itasaidia kutatua matatizo ya afya ya akili. Mradi huu tunashirikiana na Chuo Kikuu cha Nelson Mandela pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini tukiwa na wenzetu hospitali ya Mirembe, hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili, ambao tunashirikiana kwa pamoja kwa mara ya kwanza kuja na majibu ambayo yatasaidia kutatua changamoto ya afya ya akili katika nchi yetu ya Tanzania. Mradi huu una malengo makuu matatu. Lengo la kwanza, tutatengeneza kitu tunaita dataset, kanzi data, ambayo hii ndiyo itatuwezesha sasa kutengeneza solution ama muda mwingine ni software ambazo sasa ndizo zitakazotumika kwa ajili ya kutatua machangamoto ambazo zinakabili nchi, hasa wananchi na wagonjwa walioko hospitalini. Na lengo la tatu ni kwa ajili sasa ya kuweka ule mradi ambao tumetengeneza ama ile software ambayo tumetengeneza ianze kutumika katika maeneo mbalimbali.
Ushirikiano huu wa katika akili bandia kati ya Mirembe Hospitali lakini vile na Chuo Kikuu cha Dodoma umekuwa ni ushirikiano wa kimkakati kwa sababu afya ya akili ni swala mtambuka, lakini tumekuwa tukipata changamoto katika kuifikia jamii. Kwa hiyo ushirikiano huu katika kutengeneza programu hii utasaidia ule mpango mkakati wa hospitali kuifikia jamii kwa urahisi, kwa sababu programu hii itaweza kufanya utambuzi wa haraka na utambuzi wa mapema. Ni kitu ambacho tulikuwa tunaona kina hakipo katika wakati tunatoa huduma, kwa sababu tulikuwa tunapata watu wakiwa wanakuja wameshapata matatizo makubwa, wameshapata ugonjwa kabisa. Lakini kwa sasa hivi kwa hii program tutaweza kupata utambuzi wa mapema, lakini vile vile tutaweza kuingilia kati maswala akiwa katika ile level ya changamoto, akiwa katika level ya tatizo, kabla haijafika katika level ya ugonjwa wa akili. Mbali na hapo, hii ni kipaumbele cha Wizara ya Afya katika kuhakikisha huduma ya afya ya akili inafikia jamii katika kiwango kikubwa.
Na kwa sababu tunatambua watu wengi sasa hivi wanatumia mitandao, wanatumia simu, kwa hii program itasaidia kuwafikia wao kwa urahisi. Na kitu kikubwa kabisa ambacho tunategemea kutoka kwenye hii, inaweza ikasaidia huduma ya kwanza ya afya ya akili, lakini vile vile msaada wa kisaikolojia kwa Watanzania wote. Kwa hiyo tunaona ni swala zuri na ni jema, na tunaomba kama wadau waweze kusaidia kusupport ili mradi huu uweze kuwa mkubwa na ufikie kila Mtanzania. Program kwa ujumla wake inamhusisha mtu mmoja mmoja. Na ukiangalia sasa hivi katika jamii za Kitanzania, katika kila nyumba kuna mtu anaweza akawa ana simu. Kwa hiyo hii program ikienea, tunaamini itafikia katika kila kaya, kiasi cha kwamba ikishafikia kwenye kaya, basi tunaamini hata wale wanakaya mle ndani wanaweza wakapata matunda ya hii program. Na itakavyoweza kufanya ni kutoa elimu kwa ujumla, lakini vile vile kufanya utambuzi wa baadhi ya changamoto, magonjwa au matatizo ya akili. Kwa hiyo katika kufanya hivyo sisi tutapata taarifa na tutaweza kuingilia kwa wakati. Yaani tutaweza kupeleka afua au interventions, tutaweza kuintervene mapema kabla tatizo kuwa kubwa.